Ya Nakuru West. Kwa hivyo tunawakaribisha kwa hii mkutano ambao umeandaliwa something like 3 weeks ago. Tumekuwa na matamanio ya kwamba hata sisi watu wa bodaboda tukaweza kuwa na mkutano kama huu ambayo tumeandaa. Tumekuwa tukiona watu wa Nairobi na sehemu zingine wakifanya mkutano kama huu ambaye tunafanya, na tukawa tunatamani sana pia nasi tukaweza kuwa na kongamano kama hii. I think kuanzia hapo nyuma tulikuwa tunafanya lunch hours, mkutano wa watu wa bodaboda Nakuru West sub county bodaboda tulikuwa tunaifanya lunch hours siku ambazo zimepita, lakini by that time tumekuwa na season ya mvua na ikabidi tuka break kidogo. Sasa tena tukarudi tena tukaanza kujiandaa jinsi tutakavyo tena anza ama kufanya uvuvio, kufufua hii revival ili tukaweza kuendelea nayo. Kwa hivyo komiti wote ambao tumesaidiana pamoja nao, wacha Mungu awabariki sana. Najua kwamba huu ni mwanzo, lakini sasa tutaendelea mbele na mambo yatakuwa sawa sawa. Kwa hivyo kwa niaba ya serikali ya kaunti ya Nakuru, najua kwamba tuko na kibali, tumekubaliwa kuwa hapa pamoja na our MP, pia anajua tuko hapa kwa sababu wako na nini representative wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia tuko na ma MCA, tuko na wa MPs na MCAs wale ambao wanauliza kura, lakini tunashukuru kwa sababu pia tumewaalika, tumekuja. Pia tuko na wanabodaboda ambao wale ambao wanatuuza kampuni ambao wamepartner pamoja na sisi. Najua hiyo pia itakuja fanyiwa introduction baadaye kwa sababu wako hapa. Sitaki kuingia mahali pale, nataka tu nikaweza kuingia katika neno la Mungu ambalo limetusanya mahali hapa pamoja. Bwana, napojitambulisha kisha baadaye najua kwamba tutakuwa na kipindi cha wachungaji, watumishi wa Mungu ambao wako among us, tutawatambulisha na kazi ya Mungu itaendelea vizuri. Kwa hivyo kwa majina yangu naitwa Pastor Richard Nyabuto na kanisa langu ni Dominion of Worship Tabernacle Ministry. Hilo kanisa liko sehemu ya Posta hapo Kishimo. Kuna kanisa ambao ukienda kupiga kona mteremko wa Posta hapo chini, kuna kanisa iko kando mkono wako wa left. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio Mungu ameniweka mahali pale. Kwa hivyo sitaki kuenda sana. Kitu ambacho nataka kusema, nataka kuingia direct to our theme. Mmesikia theme yetu ambayo inatoka kitabu cha Chronicle, Second Chronicle chapter number 7 verse number 14, ambayo inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Bwana asifiwe. Kama watajinyenyekesha, haleluya, nitawaponya na nitaponya nchi yao, nitawasamea makosa yao, nitawaponya na kuponya nchi yao. Bwana asifiwe. Wakati ambapo unasoma neno kunyenyekea, kwa sababu tukiangalia vitabu fulani hapa, ukisoma kitabu ya Yeremia 7:16, Mungu akawa anaongea na watumishi wake ya kwamba watu wamefanya dhambi, na hata vile wamefanya dhambi, dhambi zao zimekuwa nyingi, na wewe mtumishi wangu utakapowaombea sitakusikiliza, na hata kama utapasa sauti kwa ajili yao, Mungu anasema hatasikia hata watumishi wake. Bwana asifiwe sana. Ukisoma hicho kitabu vizuri utaona mahali Mungu
Macho. Wale wanaotembea na Yesu huwa hawashindwi. Amen. Watu wa bodaboda wamepitia shida nyingi sana. Watu wa bodaboda wanahangaika sana ili wakule, hata ingawa wengine wachache sana wametumia hii sekta kuwa mahali ambapo inaweza kutusiwa. Lakini wewe usikubali mtu akuone akudharau. Mungu anakujua zaidi kuliko vile watu wanakujua. Na tena hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehea mtu. Haleluya. Mungu anaweza samehea dhambi zote. Haleluya. So, wacha niingie katika neno ambalo imetuweka hapa siku ya leo.
Amua kutoka. Mheshimiwa Koech, uingie uwanjani, tutakupa kura. Yes. Tutakupatia kura. Bwana Joshua, usimwache nyuma. Tembea pamoja naye. Praise the Lord. Mungu kanipa neema ya kuvunja madhabahu.
Hello. Hey, ambia jirani wa. Hebu salamiane. Bwana Yesu asifiwe. Hey. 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 Si ni Mungu jameni. Kama kuna mtu anijui, naitwa Koech Baba Cherono, pia wa Mheshimiwa Arama ama mtu wa kutuma. Tumefika hapa leo mapema saa 5 tulikuwa hapa. Tukawa tumetumwa na Mheshimiwa Arama. Akasema tukifika kitu ya kwanza tuwasalamie. Wangapi wanapokea salamu ya Mheshimiwa Arama? Aha. Na wakati Devi na timu yake walikuja kwa ofisi ya Mheshimiwa Arama, hatukuiona ikiwa hivi. Lakini wacha niwaambie, mbele ya Mungu tumebarikiwa na tukabarikiwa. Kumbe nyinyi watu wa boda mmejipanga sana. Kuanzia kwaya, kuanzia pastors, mpaka mko na bishop. Si mtupigie makofi. Na tunawapenda sana. Hello. Ndio watu wa boda mjue Mheshimiwa Arama anawapenda. Kwa ofisi yetu pahali tunakaa, iko ofisi ya boda boda hapo ndani. Hiyo ni upendo, si upendo? Wangapi wanaamini hiyo ni upendo? Aha. Kwa hii function ya leo, Mheshimiwa Arama amefanya kazi kubwa sana. Hii mama yote yenye mnaiona hapa, hii ni Mheshimiwa Arama ameisimamia. Hiyo ni makofi ya hiyo mahema yote. Kama ungechapwa na jua kuanzia mwanzo mpaka saa hii, tungekuwa hapa kweli? Sasa tumpige makofi mzuri basi. Aha. Hii viti yote yenye umekalia ni ya Mheshimiwa Arama. Hii PA system tunaiongelea ni ya Mheshimiwa Arama. Jamani, ni upendo si upendo? Tuendelee tusiendelee? Kando ya hiyo, hii timu yenye walikuwa napanga kutembea na kuambia watu juu ya hii mkutano, Mheshimiwa Arama aliwawekea mafuta 10,000 waweze kufikia watu. Kando ya hiyo, kwa hiyo gari yangu na gari ya Joshua tumewaletea soda yenye itakunywa na watu 500. Sasa tukisema tu jameni, hata nyinyi naye Mungu atusaidie next year mrudishe mkono, iko makosa? Ukiona alama, hebu nione kama bado iko alama hapa. Na wacha niwaambie, kama kuna kitu tumefanya leo kukuja kuomba, na sisi tumetulia, na Mheshimiwa Arama hata yeye alikuwa kwa ofisi akatufukuza akasema endeni maombi. Na tukiwa hapa, ile fujo imetokea Kuresoi. Kuna mkutano ya siasa iko Kuresoi ya empowerment. Kuna watu wamepigwa marisasi, mavisu, mamawe. Tunahitaji Mungu. Tunahitaji Mungu. Ambia jirani tunahitaji Mungu. Halo. Na wacha niwaambie watu wa bodaboda, tumewaona leo kwa page nyingine tofauti. Wanga tumewajua, lakini leo kumbe bodaboda mko organized namna hii. Na in case wewe iko hapa, wewe ni mtu wa bodaboda una kanisa, wacha nikualike kwa kanisa yangu Happy Church Shabab. Kuja tupatane hapo Sunday, tuendelee kuomba Mungu hapo. Halo. Hapa tu sisi ni jirani. Kuja. Wacha niwaambie, bila Mungu we can do nothing. Kwa ofisi ya Mheshimiwa Arama every morning ukikuja tunafanyanga ibada. Kwa sababu Mheshimiwa Arama anajua without God we can do nothing. And nothing means nothing. Nikimaliza, juzi tumesika watu hapa. Vile ndugu yangu amesema, tulisika mkorino mwenye alikuwa anatubebea hapo nje hapa church. Tukakuja hapa, tukakuja Bells, tukaenda hapo kwa hiyo hardware, tukaenda bed. Hai, haya tukaenda London hapo showground. Jamani, hii maneno ya kifo ya watu wa boda boda, si Mungu atuhurumie? Si atusamee? Halo, wangapi wanasema Mungu atuhurumie? Yes. Young boys, young men, yenye jamii Wenye wanahitaji hawa, unakuta mtu ameenda. Mungu atusaidie. Nikimaliza jameni, nikirudi kwa Mheshimiwa Arama, mmefurahia. Tutatembea pamoja, mtatusaidia. Na usaidizi wetu ni kidogo tu, ni kuweka tu kaalama. Wangapi watatusaidia jameni? Mungu atusaidie. Next year mtapigia Arama kura. Iko kura ama hakuna? Hebu tuone hiyo kura. Asante, Mungu awabariki, awatende mema. Kuna request mumesema ya vyombo. Hello? Mnataka Mheshimiwa Arama wanunulie vyombo ya kueneza injili? Mnataka? Muko serious?
Very serious.
Kueneza injili?
Yes.
Hebu tuone nyako serious. Sasa sisi ni watu wa kutumwa. Na unajua uzuri hata hatutumwangwe bure, tunalipwa mshahara. Na sio mshahara kidogo, mshahara mzuri. Sitakuwa wajinga tukose kupeleka ujumbe. Tupeleke hiyo ujumbe. Tupeleke. Kuna wengine hawataki tupeleke. Tupeleke. Hebu tuone wenye anasema tupeleke. Asante, ndio mjue vile mheshimiwa ameichukulia uzito hii maombi. Mkiniona, muone my brother Joshua, muone Hamisi. Kuna mtu amebaki kwa hiyo ofisi? Aya, na hata sio sisi peke yetu. Tumekuja pia na Madam Stacy. Stacy simama. Aha. Pigia huyo mrembo makofi. Aya, tumekuja na Onwonga. Onwonga ako wapi? Huyo ni bodyguard wetu, pigia makofi. Tuko na watu wa kamera, Chasto, inua mkono. Haya, makofi yake. Tuko na senior journalist anaitwa Hasla Danja, pigia makofi. Aha. Kuna mtu mwingine kwa ofisi yetu? Ah, nani? Huyo ni senior. Aya, Joshua na Hamisi, kujeni mseme dakika moja tu ndio pia tuweze kumalizia yetu hapo. Mwapigie haya makofi jameni. Hii ni jeshi, tunasaidiana pamoja. Hii ni jeshi ya Mheshimiwa Arama. Pigia Hamisi maua na makofi.
Asante sana, Bwana Yesu asifiwe. Ai, si tusalimiane, boda boda power. Boda boda power. Asante sana. Mimi leo nimeshangaa. Mimi vile nimejua boda boda na venye tunapitananga hii kwa barabara sio venye nimewaona leo. Mimi nawapongeza sana sana sana. Pongezi sana boda. Mimi naitwa Hamisi na kwetu ni Mwariki, na nimefurahia, nimeona chairman wa kwetu Jenga, nimeona chairman wa rafiki yangu akaja siku ya pale Saimo. Mungu awabariki sana. Na boda boda kutoka leo, nyinyi msiuziwe uoga na mtu yoyote. Nyinyi msipangwe, nyinyi mmejipanga tayari. Saa zingine huwa Mheshimiwa Arama ananituma tukaweke stima huko ng'ambo. Mimi huwa nakutana na nyinyi, naona mtu anaweka nyumba ka 1 bedroom, 2 bedroom, anasema stima ianguke, na huwa tunaheshimiana. Na kiraoni ya bodaboda ni reflector. Si hata Nakuru Town West wakati mnapita hivi, labda insurance imeisha kidogo, license labda imesahaulika ama hata hakuna, si mnaheshimiwa? Si mnaheshimiwa? Ni sababu ya Mheshimiwa Arama. Na hiyo heshima mumeweka na Mheshimiwa Arama, muendelee leo kuendelea na mpaka 2022. 2027. Ni ya mwisho, Nakuru Town West ni nyumbani ya kabila zote. Na nataka kupongeza bodaboda sababu utakuta stage iko na kabila yote. Na ukiguza mmoja hawataki kujua ni nani, ni kabila gani, umeuza mti ya boda. Wana deal na wewe mundu kumundu. Si namna hiyo? Mwisho kabisa tuendelee kuombea Mheshimiwa Arama. Ameshikanisha kabila hizo zote. Hata kuna Wasudi wako huku. Si hata kuna Waburundi wanauza viatu. Hawaendi mahali kwingine, wanakuja Nakuru Town West sababu iko amani na iko environment ya biashara. Si Mungu awabariki. Mwisho kabisa, saa ile mnaombea Mheshimiwa Arama na mimi hapa chini mniombee pale Ronda. Nimetamani hiyo kiti ya MCA mara tatu, mara mbili, hii itakuwa ya tatu. Na sababu tuko kwa kanisa, si Samueli aliitwa mara tatu? Si nijaribu ingine moja? Watu wa Baruti na kwingine Landa na mahali kwingine mniombee. Mimi naamini maombi na naamini maombi yenu. Mungu awabariki.
Asante. Hamisi, si ameitisha maombi? Hello? Na it is possible, inawezekana. Hello?
Si inawezekana? Onwonga tukiendelea kuongea na Hamisi, maombi imesikika, muendelee kufungua soda ikujange hapa, ndio hii watu wasifikirie tuliongea bila soda. Soda ikuje na watu wawili wa tunataka soda crate 20 ipangwe hapa. Hamisi yako naye. Aha. So Joshua, si mnajua yeye ni manager? Kwani si mnajua ni manager? Huyu ndio senior. Wekea maua senior, ndio hiyo rembesha. Unafikiri kuwa manager ya constituency na hizo? Acha wewe tena. Ndio hiyo. Karibu kiongozi.
Asante, thank you so much my brother Koech. Naomba tusalimiane kwa hewa. Kama uko na mkono tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Ai, tumechoka sana na tumeongea mambo mzuri. Tusalimiane mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Asante, vile mmesikia majina, mimi naitwa Joshua Onduko, mimi ni manager Mheshimiwa Arama. Leo tumekuja hapa kujionea maneno. Wacha niwaambie watu wa bodaboda, nyinyi ni watu wa nguvu sana. Hatujaiona hivi. Wakati hao wangwana walikuja kwa ofisi, walikuwa watu wachache. Na tukaongea, nikaona ai, hii kitu iko namna gani? Inayumba yumba hivyo. Nikawaita kwa ofisi yangu, tukakaa, nikajaribu kuwapea network. Kumbe nyinyi mlikuwa na network tayari. Mimi nataka niwapongeze in a very special way. Nataka niwashukuru sana. Wacha niwaambie ile kitu mmefanya hapa leo katika eneo bunge la Nakuru Town West. We don't take it for granted. Na nyinyi mmekuwa kielelezo Kenya mzima, wacha niwaambie. Unaona vile Koech amesema Kuresoi kuna vituko inaendelea huko. Lakini nyinyi na nyinyi mmeita Mungu hapa katika eneo bunge la Nakuru Town West. Jamani, sio ni Mungu? Sasa ile mambo tumeona huko, wacha ikuwe mambo ya huko. Si ni ukweli? Watu wa Nakuru Town West, sisi ile kitu tutataka hapa na hiyo iende mzuri. Ile kitu tunataka tunaomba hapa Nakuru Town West ni amani, ni amani, ni amani. Si ni ukweli? Kama watakuja, si watakuja? Wakikuja sisi tunaomba tu amani. Nakuru Town West sisi ni watu tunamjua Mungu na tunamtegemea huyo Mungu. Umbali huu tumefika, ukabarikiwa uko na pikipiki yako. Jameni, wale mabishop pastors wenye mmeomba hapo, mumetuguza. Mumetuguza. Nakuru Town West, mimi hata wakati nilikuwa naona boda boda sikuwa najua kama nyinyi mko na akili jinsi hiyo. Ila akili mko nayo ni akili kubwa, lakini ile kitu mmetambua mbele, mumeweka Mungu mbele, na hiyo Mungu mmoja tu, huyo ndiye atawapeleka to the next level. Hapa Nakuru Town West, ofisi yetu ya constituency, vile Koech amewaambia kila kitu. Leo tulikuwa na mheshimiwa, tukajaribu kumwambia wacha tumalize, akasema tokeni, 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 wacha nipange ofisi. Leo mheshimiwa anapanga ofisi na sisi tuko na nyinyi hapa. Jamani, sio ni upendo? Nyinyi mnapenda mheshimiwa jinsi anawapenda kweli? Mnampenda? Watu wa Nakuru Town West wa boda boda, leadership hii yenyu ni leadership ya kipekee. Tukikuja tuungane na mheshimiwa wetu Arama kama patron wetu, kuna kitu itakuwa ngumu? Kuna kitu itakuwa ngumu kweli? So wale viongozi wote wenye mmepanga hii maneno, tunawashukuru sana. Muendelee kumshika Mungu na muendelee kuombea nchi yetu ya Kenya. Tuombee hii mfano mmefanya hapa. Hii mfano mmefanya hapa, wacha itembee kila kona. Mtakubali kusambaza? Kuna kitu moja nataka niulize hapa. Tuone kama hii Nakuru Town West iko hapa. Haya, nataka nianze kutoka London. Watu wa London tuinue mikono. Watu wa London. Aha, asante sana, ni wengi. Watu wa Shabab hapa mahali tuko, tuonane mikono. Wow, huyu ni wenyeji. Watu wa Kaptembwa, Kaptembwa tuone mikono. Wow, hiyo ni namba mzuri. Watu wa Mwariki, tuone kwa mikono watu wa Mwariki. Wow. Watu wa Parut. Watu wa Parut tuone mikono. Parut. Parut. Ehe, nyinyi mpeleke message huko. Watu wa Kapkules pale huko ng'ambo kwangu. Tuone mikono wa Kapkules. Wow, hiyo ni representation mzuri sana. Kwa nini nimefanya hii? Hili kitendo mmefanya hapa leo. Nyinyi you are just ambassadors. Mueneze katika eneo bunge letu lote hii messages ambaye kila ward. Hizo ward sita vile nimetaja. Tukipata uongozi mzuri kama huu, hatutakuwa na uhalifu, hatutakuwa na wakora. Na kama kuna watu wanabeba watu wengi, ni nyinyi watu wa bodaboda. Nyinyi mkiamua kutembeza mheshimiwa, mtatembeza. Si ni ukweli? Lakini si mmeamua tayari? Si mmeamua kutembea na mheshimiwa Arama? So mimi nawaomba tu tuendelee tu kueneza hiyo injili, tuendelee kushikamana hivyo.
Wacha tulete wengi. Wacha tuweke wengi hata wakati tunatoa sadaka si inakuwa mingi wakati watu wako wengi. So acha tuhakikishe kwamba kila mwana boda boda ile timu yenu mlecheze, muhakikishe kila mtu ako ndani, ndio wakati tunapeana message inaenda kwa urahisi. Mwisho niseme ya mwisho ama niachie hapo? Siamisi amesema amejaribu mara pili. Sasa mimi nimejaribu ya pili pale Kapkures, ni ya tatu naenda. Sasa hii ya tatu si ni ya kupata? Wale watu wa Kapkures. Si ya tatu ni ya kupata sasa? Ai, watu wa Kaptembwo, hii constituency mzima si mniombee tu. Si ni maombi? Hata mkibeba wale watu wetu kutoka ng'ambo si mnawaambia chosho sawa, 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 sawa. Si tumekaa hapo tumejua tu maneno vile inafanya. So mimi nawaomba tu mtushikilie mkono. Na sisi tukipata leadership mzuri kama ya Mheshimiwa Arama, hatutakuwa na maneno mingi katika constituency yetu. So tuombee eneo bunge letu, na mimi najua tukitanguliza Mungu mbele tutafika mahali tunataka. Kwa hiyo machache na mengi, mimi nataka niachie hapo, lakini mimi nimewapenda tu. Na mkipita kwa hiyo ofisi mnakuja tunacharaza injili pamoja. Tumekubaliana namna hiyo? Sababu nimeona pastors ni wengi hapa. Hata sisi wote wacha tukue pastors. Si itakuwa sawa? Asante sana na Mungu amani awabariki.
Asante. Aha. Nataka nisome verse moja, hata mimi ni pastor. Isaiah 22 verse 22. Hello. He is the Almighty. When he opens your door of blessings, no one will shut it. Yaani hata hamsemi amen. Wacha nirudie tena. Hello. Yaani nawasomea verse mzito. Hello. Isaiah 22:22. He is the Almighty. When he opens your door of blessings, no one will shut it. Yaani ni Mungu anapofungua mlango yako ya baraka, hakuna pepo itafunga hiyo mlango katika jina la Yesu. Mchungaji, 2027 mimi sitaki kitu. Hello, mimi sitaki. Lakini mnaposaidia mheshimiwa, si ama ndugu zangu wamesema wanataka, mimi sitaki. Mnaposaidia tu Mheshimiwa Arama, si mtakuwa mmenisaidia. Lakini 2032 majaliwa, kiti ya Mheshimiwa Arama ni mimi nitakalia. Si mimi ndio najua hiyo barabara. Si hata nyinyi mniombee. Wangapi wataniombea? Ni mzuri kusema mapema. Sema mapema ndio best. Wale marafiki zetu wote, kama unataka kiti, wewe kwa roho yako unataka uwe MCA, unataka uwe MP, sisi wote tukuja hapa.
Mimi Mr. Koech sitaki kiti hapa, lakini mimi ni mgeni, nimealikwa na rafiki yangu Kolo, na najua Kolo wa boda. Ameniita nikuje na wabariki na Biblia. Mumebarikiwa. Mumebarikiwa na West. Mimi naitwa Tom Kirubi, mimi ndio president wa Gideons International. Mimi ndio napeana Biblia kwa shule zenu. Nakuru West yote nimepeana. Watoto wenu najua wamewaambia, si ndio? Na mimi ndio incoming MCA Biashara Ward. Tom Kirubi. Barikiwe sana.
Asante. Hey, ametubari mdosi.
Wanaboda hoye. Hoye. Mimi kwa majina mimi ni Ian Kamau. Kwanza ningependa kushukuru the committee, wachungaji wetu, the MC, the nini? My other aspirants bado, na mimi yangu tu ni machache. Mimi naitwa Ian Kamau vile nimesema, son of the late Daniel Githengi Kamau mwenye alikuwa kwa MC hapa for the last 15 years, na bado walishindana na Arama 2022. Na mi kwangu ningependa kwanza kuwashukuru kwa vile mlishikilia mzee for the last 15 years, na bado ikifika hapo 2027, baada ya baba ni mwana, si ndivyo? Na baada ya mwana ni maendeleo. Mimi nikikuja, mimi nitaleta maendeleo Shabab. Kama hapa Bedi vile mimi saizi Shabab kuna challenges mingi sana.
Aha. Asante.
Yangu tu kwa machache.
Huyu ni kijana ya Mheshimiwa Kamau. Anaomba MCA. Hii mkutano wa leo una support na ngapi?
Wacha yangu nitumie the
Ngapi ngapi? Nataka kutangazia ndio wajue.
Mimi kama kijana mdogo acha niweke 500 ile yangu yenye niko na.
Aya, aweke 530.
Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani tafadhali. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa David Kariuki. Mimi ni kijana hapa Shabab, nawania kiti cha MCA hapa Shabab Ward under the ticket of Jubilee, na ninawaomba sana vile Ndugu yangu Koech anasema hata mimi ninawatuma maombi. Hii ni jeshi, nimeona ni jeshi mzuri ya kutuma maombi. Tafadhali pia mkibeba watu wa boda, mkibeba abiria, tafadhali sema tu Devi anatosha, kwa sababu ukweli for 15 years ilikuwa na Kamau, sasa hii ingine wacha hata mimi niendeleze. Yangu ninataka ni support na kidogo. Tulisupport kanisa, hatukujua tuna ingine ya support. So yangu nitatoa 2000 iweze kuwa.
Aha.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefurahia Bwana Yesu? Asanteni sana. Sitaongea mengi leo, ni siku ya kanisa, Mr. Koech. Mimi kwa majina naitwa Victor Otieno, na mimi ni mwana wa Shabab, na mimi ni mwana jua kali, na mimi ni mwana wa boda. Kwa hiyo mimi pia ni mtu wa boda. So mimi sina mengi leo. Mimi pia nimekuja kujiomba kwa ajili tunataka tutengeneze ofisi ya bodaboda pale kwa County Assembly. Si ni kweli? Kwa hivyo kwa hiyo ukinipea ruhusa nisome Bible verse moja tu. Haya, wacha nisome Bible verse hapa nikisupport nayo maombi ambayo imefanyika mahala hapa. In the book of Chronicles 7:14 inasema hivi: "If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sins and I will heal their land." Bwana asifiwe. Sina mengi leo, mimi pia nasimama hapa Shabab na mniombee. Maombi ndio kila kitu, si ndio?
Aha.
Kuhusu chango Mr. Koech, yangu nilishadungwa kwa komiti tayari.
Una support na ngapi?
Na Yesu asifiwe. Wana boda boda we. Mimi naitwa Kevin Asman, nawania kiti MCA huko Kaptembwa. Mimi ni kijana ya Jubilee, jeshi ya Matiang'i, jeshi ya Mheshimiwa Arama. Kama Mheshimiwa Arama ametoa hizi mahema zote na soda, mtarudisha mkono? Ukiona Arama, thank you so much.
Ulize swali yangu, una support na ngapi? Yeah? Aya, amesema anaweka pesa mingi, hataki kuniambia, wacha aende.
Boda boda power. Boda boda power. Nami naitwa Kamau Ng'ang'a, overall chairman kutoka pale Flamingo. Kwa hivyo mimi sisimami Shabab ama hapa, si ndio? Lakini mimi ni jirani. Jambo ambalo liko hapa lilianza pale Flamingo na tukaungana na akina Pastor Blessed na Dan. Si ni kweli? Pastor Blessed, Pastor Online. Na wachani niwaambie, kama mnajua chenye mmefanya leo, kuna wakati Flamingo tulifanyikiwa na jambo kama hili ambalo limekuwa hapa. Kila mwezi mazishi, kila mwezi mazishi. Tulifanya jambo kama hili na kukatulia. Situpigie Mungu makofi. So kwa hivyo mimi nasimama pale Flamingo, hapo ndipo nataka kufanya maneno. Si ni kweli? Lakini kwa sababu ya mambo kama haya lazima tuungane pamoja, lazima tuungane pamoja. Palipo na Mungu hapo ndipo. Si ni kweli?
Amen.
Sasa ulikuwa unasemaje?
Una support na ngapi?
Sasa na mimi nitaongeza 500.
Aha.
Asanteni sana.
Na ya kutoa, pige makofi. Aha.
Hey, wana bodaboda hey. Mimi nimekuja kwa mwaliko ule Collins. Mimi naitwa Moses Iraya. Ambia jirani yako Senator Iraya ako hapa. Mulisema vijana ni wakati wao, si ndio?
Hebu ngoja kidogo. Amesema?
Senator.
Ngoja kidogo. Hata tumeukaribisha na madharau. Wewe, kwani unafikiri senator, weka hiyo mkono chini. Nikupeleke darasa. Senator anaomba kura constituency 11. Ward 55. Kama umeelewa hiyo, sasa makofi ionekane ya senator. Nayo pia mfuko ya senator sitakuwa tofauti. Weka maua, ndio hiyo. Tena, karibu, funga, fungua. Karibu senator, sasa ni wakati yako.
Thank you so much. Mimi sitaki kuwaweka sana kama vile mmeambiwa. Nimesikia hizo ward ni mingi na hizo sub county bado ni mingi, na mimi bado ni kijana mdogo, lakini lazima nitapromote, si ndio? Mkono mtupu haulambwi. Mimi kazi yangu si mingi, si ni kuwatengenezea tu sheria kidogo hapa pale. Wacha niulize tu swali. Watu wa bodaboda huwa mnajisaidia wapi? Huwa mnajisaidia wapi? Sasa senator ako na program. Tunataka tutengeneze shade zenye ziko na loo hapo nyuma, mahali mnaweza chajia simu, mahali mnaweza weka nguo zenu mkiwa, si ndio? Tukue na modern bodaboda shades zenu.
Na pia tuko na mipango ingine tu mingi ambayo tutaenda tukidiscuss. Nimesikia wengi wanaenda wanapata accident, mtu akienda nyumbani si familia imekaa njaa. Si tunafaa tukue na programu yenye wanabodaboda wakishikana, county nayo inasaidia hapo, inaongeza pesa, familia inasaidiwa ikiwa na shida kama hiyo, si ndio? Najua tutashirikiana kwa mengi. Mungu awabariki sana. Mimi nimesema naitwa Moses Iraya, yangu acha nisitangaze. Treasurer wataona jina atawaambia.
Aha. Aya, senator ameniambia yake ni mingi, hataki kuintimidate hao wengine. Amesema wacha tuwe mwenyewe. Lakini ni kitu, ambie jirani kitu, weka maua. Ndio hiyo. Sasa ushike mzuri. Na kama balance inakusumbua, ingine unaweza transfer kwingine ndio ya senator iweze kuingia.
Wana bodaboda oye! Wana bodaboda oye! Hiyo ni sauti ya kusalimia mama kweli? Hiyo ni sauti ya kusalimia mama kweli? Wana bodaboda oye! Wana bodaboda oye! Sasa mimi nataka next time tukikuja hapa tunasikia wamama wa boda. Kwani tu ni wababa wanakuwa wa boda peke yake? Wako. Sasa mbona mliwaacha nje? Na tulikuja hapa kuwapatia support. Next time tukikuja hapa, kwa sababu tumesikia mkutano utaendelea kutengenezwa zaidi, tutataka tupate wamama wa boda na nitawatafuta kabla siku ya mkutano. Kwa majina ni Margaret Nyanchama Omariba. Najua wengi wameniona kwa mtandao. Hizi tabia za kuonekana onekana kwa mtandao nataka zianze kuisha. Nataka kuonekana live kwa sababu kazi siendi kufanya kwa mtandao. Kazi naenda kuifanya wapi? Live. Naenda kuifanya kwa ground. Sasa nataka kuanza kuonekana kwa ground kabisa. Na kama mama anatengeneza watoto wake ama familia yake na chakula ya tumbo na chakula ya kiroho. So mimi naomba tu kusoma tu verse moja tu. Kama mama, naomba tu mnipe ruhusa kama mama. Nataka kuomba kuonyesha kwamba uongozi ama uchaguzi hata kwa Biblia umekubalika. Musa aliambia wana wa Israeli waende katika vitongoji watafute viongozi wawafanye nini? Wawalete. So nataka katika kitabu cha Deuteronomy 1:13 inasema, choose some wise, understanding and respected leaders from each of your tribes and I will set them over you. Moses told Israelites to pick leaders based on wisdom, character and not popularity. Kwa Exodus pia karudi akasema, but select, nataka msikie hapo, but select capable men or women. Yani select leaders from all the people who fear God, trustworthy men and hate dishonest, and appoint them as officials. Na huyo aliyechaguliwa hapo ndiye mimi. So mimi ndio Maggie. Na kwa wale viongozi ambao Musa aliomba waende kuchaguliwa katika vitongoji, ndio huyu mimi hapa kama mama. So naomba ikifika 2027 tafadhali msinisahau. Munipe kura zenu. Na wacha tujaribu uongozi wa mama. Sijasema wazee ya muongozi, mnaongoza. Pale nyumbani tumekubali nyinyi ni vichwa. Si lakini hata sisi shingo, si lazima shingo ishikilie kichwa jamani. Si ni kweli? So naomba kura zenu 2027. MCA London Ward. So pia mimi ninawatuma wale wa Shabab mnapobeba abiria wale wa London, naomba tafadhali mwakumbushe kuna mama pale anaitwa Margaret Nyanchama Omariba na anaomba kura zenu 2027 kama MCA.
Na mama si muoga, mtasikia.
Mama si muoga.
Mama si Wekee maua pesa hapa, sikuangi na wasiwasi.
Si muoga.
Hapa si ya kupembeleza. Toa ngapi usiniaibishe.
Siwezi kukuaibisha, si unajua kama kawaida. So mama kabla hata ya mkutano alijiandaa na kikapu. Akaleta kikapu chai iendelee kuandaliwa kabla wageni wafike. So mama alituma 3,000 kwa komiti na leo saizi
Ngoja kidogo. Tayari 3 ilikuwa imefika.
Ishaingia.
Weka maua.
Hapo sawa.
Weka maua. Ndio hiyo 1, 2, 3. Sasa 3 hiyo ilikuwa deposit. Hello? Si mara mingi deposit inakuwa kidogo kuliko ile ya kumalizia. Si leo ni mingi. Wangapi wanaamini ni mingi? Huyu akwangi muoga, mtasikia.
Hapo kwa deposit amedanganya. Deposit mtu anaweka 80%, anabakisha 20%, ndio inaingia 100. Sasa kwa sababu niliweka 3 naongeza 2 ikuwe 100%.
Siliwa. Sasa kama ametupatia 5,000, si ni mama ya nguvu? Weke maua mama. Unajua hata ameongea mingi nikashindwa Kukatisha mama. Unajua wanaume tunaweza kugombana, lakini mama anaweza sema ulinidharau, ulinionaje? Kwani? Na mimi sitaki vita na mama. Hata kwangu kwa mama Cherono sitakangi vita. Wekea magi. MCA mtarajiwa wa London ndio hiyo. 2, 3, 4, 5. Ya kutoa, weka ya kutoa.
Si ndio mnauliza mjai muona? Mimi ni mgeni hapa, nimealikwa na kijana, amesema kijana mdogo hivi, rafiki yako. Ndiye alinialika hapa, tulikuwa tumeenda kwa ofisi huko kwa Jubilee, tukakuta imeahirishwa, akaniambia wacha nikuonyeshe mahali tutaenda. Nikamfuata, mimi nabebangwa na bodaboda. Bwana asifiwe. Mimi sibebangwi na gari ingine, bodaboda ndio wananibeba. Hata nikiwa mzito hivi wananibeba na ninawaheshimu. Ninafanya nini? Ninawaheshimu. Nimetoka upande ya Bahati na nitasema maneno machache kuhusu wanabodaboda. Wanabodaboda ni vijana, si ni vijana? Na nimesema nikiwa mama wenyu hamtafinyiliwa tena. Hata hamtafanya nini? Hamtafinyiliwa tena, kwa sababu vijana wamefinyiliwa, wa vijana boy child amefinyiliwa, si ndio? Mnafungwa bure bure tu, kwa sababu kwa kitu kidogo tu ukipata mchumba unafungwa kwa nini? Unafungwa kwa nini? Na yeye ndio amejilete, si ndio? Kwa hivyo nimesimama hapa nikisema nimesimama kutetea vijana. Kama ni msichana mmekutana na yeye, mfungwe nyinyi wawili. Sawa sawa? Si ni sawa?
Hiyo kesi ni hatari.
Yes, hapo mfungwe mkiwa wawili ili msichana akuogope, kijana akuogope, muweze kuenda na laini ile mzuri. Nikisimama hapa nataka kusema mimi ni Women Rep Nakuru County.
Wa.
Hallelujah.
Shikilia hapo. Wa, ambia jirani wa.
Wow.
Unajua hata mimi nilikuwa nashangaa huyu Masai anataka nini?
Masai. Yes,
Lakini si ametangaza kiti gani?
yes. Women Rep.
Inatafutwa constituency 11.
Moja.
Ward 55. Wekea mama women rep, women rep. Woi woi woi. Jina ni nani?
Jina yangu sijasema, jina yangu naitwa Ruth Naisenya Waithaka aka Nice Nice.
Aya.
Nice Nice.
Aya, hata sitaki tujue hiyo jina.
Nice Nice.
Wacha tujue nice nice.
Nice nice nice.
Ambia jirani nice nice.
Kwa hiyo ukienda kwa Bwana Arama mwambie kuna women rep.
Nice.
Anataka muone nice nice nice.
Nice nice. Na mimi naona hapa pesa ni nice nice.
Nice nice.
Hello nice. Nice.
Nice.
Acha fitina.
Msitangaze sana.
Weka maua. Ndio hiyo women rep. Ruth. Ne ne ne. Nice nice.
Na mnipe.
Weka maua ndio hiyo ndio.
Na mnipe.
Tena.
Yes.
Tena.
Yes.
Tena.
Yes. Na mnipe namba ya simu, kwa hivyo mkuwa mkijijulisha.
Aya. Ndio hiyo.
Kwa sababu ni mgeni lakini nataka kuingia ndani ndani ndani.
Aya, karibu.
Tano bila break.
Aya.
Sawa?
Hapo utasupport na nini?
Sema kwa sababu
Lakini tunasema
Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Bodaboda oye! Bodaboda oye! Vijana oye! Vijana oye! Mimi ndio Uncle Tu. Mimi kwa majina naitwa Mashira ama Uncle Tu. Mimi ni uncle wa kila mtu Shabab hapa. Mimi ndio wanasikia, mkisikia uncle hapa wanaume wanatetemeka hapa. Wanashindwa uncle ni nani huyu? Huyu uncle ni nani? Mimi nafanya kazi ya jua kali hapa, wengi wananijua hapa. Na mimi nawania hii kiti ya Shabab MCA Ward kwa tikiti ya chama cha DCP, chama cha kusikiza ground. Si nyinyi watu wa boda ni watu wa kusikiza ground? Si nyinyi watu wa kusikiza ground? Si mnajua vile ground inasema? Si mnajua vile ground inataka? Hapo tuachie hapo. Mimi niko hapa siku ya leo kujumuika na nyinyi hapa sababu mimi nawatambua nyinyi wana bodaboda, nyinyi ni watu wa maana kwa hii community, ama kwa hii society ambayo tuko. Nyinyi mmechangia mambo mingi kwa hii society, na mimi ningeuliza watu ambao wanahusika na hii shughuli ya leo ama hii kikao ya leo wazidi kupanga mipango kama hii ya maombi, na sisi mkitualika sisi tutafika hapo, tutakuwa na nyinyi, tutatembea barabara moja na nyinyi na tutasaidiana. Mimi nasema ya kwamba Mimi naomba hiyo kiti kwa unyenyekevu. Sisi ni watu wa jua kali, sisi ni watu wa kujituma, sisi ni mahasla, na leo tumeacha kuhaso ndio tukue na nyinyi hapa, kwa sababu sisi tunawatambua. Ndio maana sisi tuko hapa, na leo sio siku ya siasa, leo ni siku ya maombi, na ndio maana sisi tumefika hapa. Sisi kwa sasa isinakaribia, sisi tutakuwa hapa.
Asante.
Asante sana, sina mengi, asante. Nasindikisha hiyo mchango.
Huyu akwange muoga, hata mimi najua. Mimi ni shahidi. Kuna siku tumekuwa na wewe mchango hapa, si unakumbuka? Na ulifanya maneno. Mnisaidie, mnisaidie. Mtasikia. Weka 1000, 2, 3, 4, 5 na kuendelea.
Leo sina kakitu, mnisamehe, lakini nitasindikisha na 1000. Siko tu sawa.
Iko sawa.
Iko tu sawa.
Haya. Huyu ni anko mzuri.
Asante.
Huyu hana maneno. He's a good man. Thank you my brother. Pastor, huyu ni mchungaji. Huyu namjua. Yako sawa. Sadaka haikosangi kwa kanisa yake. Ya kanisa ni kubwa.
All protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord, servants of God. Mimi sitawaita watu wa bodaboda leo kwa sababu nimeona kitu tofauti. Kwa majina naitwa Agola Evans na mimi ni aspirant pale London Ward kama MCA. Niko na chama cha DCP. Sitaongea mengi kwa siku ya leo. Wacha Mungu akawabariki kwa yale ambayo mnayafanya. Na hiyo moto ama huo moto wa uvuvio, the revival fire, let it touch every house, na hata wale ambao wako kwa stages zenyu iwafikie kwa manyumba zao, si ndio? Bwana wabariki na support mkutano na mchango kidogo tu ya 500.
Ai, pastor. Hujawahi taramuka, wacha hivyo. Haya, amekubali 1000. Ndio hiyo. Huyu ni mchungaji ya war, ile tunaitanga deliverance, repentance. Hata umesikia vile maneno anapanga. Lakini ni we treasurer hapo 10:30 ikiteremka 10:27.
Mungu ni mwema na kila wakati. Wana bodaboda oye. Nimesikia hiyo ndio mnaitika vizuri, si ni ukweli? Mimi kwa majina naitwa 1GB. Si mnaona imeandikwa hapa? Mimi ni jamaa wa kusikiza ground. Si mnajua ule jamaa wa hivi? Muko hapa ama mliama bodaboda? Mimi ni kijana ya Riggy G. Mnajua ule jamaa wa kusema ukweli Kenya mzima. Mimi ndio nasikilia huko Kaptembwa. Mimi naomba kiti ya MCA hapo Kaptembwa. Nakumbuka nikianza hii siasa wana bodaboda wa Koren. Siku hiyo nilikuwa tajiri wenu, siku hizi nimesota. Ndio mimi mlianza kuniintroduce. Hii jina yangu 1GB ndio ifume, ni hao watu wa bodaboda ndio wamefanya nimejulikana. Nimejulikana mpaka huko juu. Si bodaboda nyinyi ni wa nguvu? Pia ningesema hivi. Ile kazi ama economy ya Kenya inasikiliwa na wana bodaboda. Ile kazi mnafanya, imagine uamka asubuhi saa 10, uende utafutie upate ya watoto, upate ya chai, uende ulipe resi huko juu, upate ya kutoa sadaka kwa kanisa, upate ya kufanya hii mambo ingine mbili tatu, upate hata ya kulipa insurance, pia mko na loan. Si nyinyi ni watu wa nguvu kweli? Si ni ukweli? Mimi nikiwa MCA, kwa sababu hii maombi nimesikia hapa, ukiweka maisha yako kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anakuonekania hii kitu unashinda asubuhi. Mimi vile nimeweka maisha yangu kwa Mungu, kwa sababu maombi ile imenisika kabisa ni hii ya bodaboda. Vile nimeweka maisha yangu kwa Mungu siku ya leo, nikiwa MCA huko chini, nitachukua motion, hata ile pesa mnakata huko kwa account mingi, nitaenda huko nichukue motion niweze kuregezwa ifike hata 200. Si nitakuwa nafanya kazi. Pia mimi nasema hivi, nikiwa MCA wa Kaptembwa pale chini, ofisi yangu asubuhi nikifika kwa ofisi saa 2 kamili, ile maombi yenye itafanywa nitafungua kiti, ile maombi yenye itafanywa nitafanyiwa na wana boda boda. Si itakuwa kazi mzuri? Si hata nyinyi mkoe driver, si hata nyinyi muache kuendesha boda boda, wengine wakuwe madriver, wengine wafanye kwa ofisi. Unajua nyinyi mnakuwa watu royo sana, ama mjuangi? Mkiamua kukua royo, nyinyi ni watu namba moja. Mkiamua kusimama na mtu, mnasimama ya ukweli. Si ni ukweli? So sitaki kuwachosa, mimi ni kiongozi na kiongozi huwa aambiwe tayari nisafanya hiyo kitu, sijui saa hii mtaniuliza nini. Hii siku ya leo nimekuja kusikiza maombi tu. Si hiyo iko sawa?
Aha.
Si nisafanya hiyo kitu?
Kiongozi.
Tayari nisatoa 2000.
Ai, alikuwa ametoa mbili.
Kwa mtu kama mimi si tayari nimetoa? Si hiyo iko sawa?
Lakini siaongeze.
Si asindikishe pesa yake?
Hiyo iko sawa.
Wangapi wanasema asindikishe pesa yake? Naye tuulizane, hata yeye akijikaza hivi mtamsaidia? Mtampatia kura? Mtamsaidia? Mtamsaidia? Wangapi watamsaidia? Iko kura. Wewe fanya kitu sasa.
Wangapi watanisaidia?
Ndio hiyo. Wewe fanya kitu. Haya.
Kwa hayo machache, sitaki kuongea mingi. Mungu amenibariki na 1000. Hata kama nifanya hiyo maneno.
Ndio hiyo. Asante.
Nani huyo anapewa?
Treasurer, chukua hiyo pesa, chukua hiyo pesa. Karibu ndugu yangu.
Haya, bodaboda wenzangu, hamjambo? Hamjambo tena. Nashukuru sana Pastor Makori, umefanya kazi mzuri. Mpaka mimi nimeokoka kupitia hapa. Nenanga pale Holy Cross, lakini leo nimeokoka. Sijai kama mazama mingi hivi, lakini leo nashukuru. Sasa mimi naomba penye mko hapa. Wamesema mtu aanze mapema, si ni kweli? Na mimi naanza mapema, mimi ndi Matiang'i, chama ni Jubilee, kule Kaptembwa Ward. Sasa nawaomba tafadhali. Si mtoto akianza form 1, tukamaliza form 4. Sasa Arama anaenda form 4, si tumsaidie? Ni wangapi wanasema tusaidie Mheshimiwa Arama kwa mkono? Asante sana, Mungu awabariki. Na naomba watu wa bodaboda tutembee pamoja. Kwa majina yangu naitwa Joseph Makori, lakini watu wa boda wananijua kama Kasheshe. Sipendangi kuleta Kasheshe sana, lakini sasa walinipea hiyo jina. So nashukuru, Mungu awabariki.
Aha.
Mimi nikitoa kitu yangu sitasema hapa.
Naulize. Umesema Makori. Joseph Makori. Unataka kiti ya MCA Kaptembwa na wanakuitanga Kasheshe. Kasheshe ameniambia ako na pesa. Unataka kujua pesa? Wangapi wanataka kujua pesa ya Kasheshe? Wacha na nataka kujua pesa ya watu ufanyie nini? Wewe enda peana huku peke yako. Mali sana treasurer, wacha treasurer ajue. Sasa nasikia iko watu wa Jubilee hapa. Chairman. Aha, chairman pastor alikuwa ameongea. Amani Kenya. Aya, kujeni dakika moja tu. Nataka tusaidiane tu in the next 5 minutes to hand over. Na mjue ukiongea hapa ni pesa. Hello? Ukiongea ni nini? So wewe ukipanda, panda ukijipanganga. Unajiita hapa kuteremuka, unakutana treasurer hapo kwa stairs.
Boda boda oye! Boda boda oye! Asanteni sana, tumepokea neno la Bwana. Nimeshukuru tena hapa nyumbani, nasema asante. Mungu ametuwezesha kwa kamati yote ambayo imeandaa hafla hii. Shukrani kwenu. Kiongozi wetu Munyiri, hebu inua mkono baba, na Mwanda pale, na wasalamia sana kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Tuko chini yenu kwa uongozi wenu, na Mungu awape afya, mzidi kutuongoza vivyo hivyo. Asanteni sana. Mimi nikiwa mbele yenu hapa, kwa majina ni Cornelius Makoha Onoi, jina la bodaboda ni Kolo wa Boda. Huyu jamaa amesimama mbele, anaomba kiti cha Shabab 2027. Kama bodaboda sector tuko tayari kusukuma hii safari pamoja na nyinyi, na mimi nasema safari hii sababu hapa tutahakikisha kwamba mwana bodaboda ameongoza hapa, tulete rasilimali hapa mashinani ili tuhakikishe kwamba wale wa mama zetu wanapata matibabu ya kutosha, wale wanafunzi wetu wanapata basari bila kubaguliwa, tuhakikishe kwamba maji ambayo imetusumbua kwa miaka mingi hapa sana, sababu tumeleta maji mahali hapa. Si Mungu ni mwema? Na mimi nasema safari hii kama kura yako ni ya mbali, tafadhali tubadilishe kura tulete mahali hapa. Mimi nitasimama na nyinyi kwa kila jambo. Ile miswada yote ambayo inahusu wanabodaboda wa county government ya Nakuru, msiwe na tashwishi popote. Kolo ni kijana shujaa, kijana ambaye haogopi, anapenda Mwenyezi Mungu. Na tunasema ya kwamba mkomaombe Mwenyezi Mungu, mkinipatia nafasi nitafanyeni kazi kwa undugu, kwa amani, na kitu ya muhimu sana, amani popote tunapoenda. Maana bodaboda sisi tunaamini ya kwamba amani ndio ngao katika nchi yetu. Mimi nikisema hapa kamati husika, nimechanga maji, lakini kwa sababu sipendi kuongea mambo mengi sana, maana mambo mengi tutafanya kwa ground mkinipea nafasi ya ofisi, si ni kweli? Mtaniunga mkono? Hebu muinue mkono nione kina nani. Asanteni sana watu wa sababu, safari imeanza, tusirudi nyuma. Arama akienda pale mbele, Matanga songe pale juu, na mimi kwa hapa chini. Kazi iko sawa?
Aha.
Asante sana. Naongeza shilingi 1500 kwa ile yangu.
Oh.
Asanteni sana.
Hai. Hebu kidogo. Ulikuwa umetoa maji. Na tayari unaongeza ngapi?
1500.
Yaani tena 1500.
Yes.
Eh? Hebu ngoja kidogo. Alitoa maji. Na ni mtu wa boda. Na tena bado anaongeza? Ai, weka maua. Na ameokoka. Si 1500, siweke tu 500 iwe 2000.
Sawa, kwa sababu bodaboda sector ni sekta yangu, nitaongeza je 2000, si ni kweli? Asanteni sana. Alafu kwa vile umesema ujumbe wa bodaboda ifikie kwa ofisi ya Arama kwamba tunataka vyombo. Wale wahusika, mimi nitaleta microphone ya kuendeza injili. Asanteni sana.
Hey, hey. Huyu si muoga. Huyu aya. Watu wa boda, wacha niwaibie siri. Leo watu wa boda Nakuru Town West, mkijipanga mzuri, mnaweza pata MCA wawili hata watatu. Kwa sababu watu wa boda, ukiamuka wewe na bibi yako, halo, na watoto na wenye wako na mpango ya kando, lakini hawa wako hapa. Hii ni watu wameokoka wanaenda mbinguni. Sitatosha kura. Hey, huyu jamaa nimempenda. Anaweka ya kutoa, weka ya kutoa na ya kutoa. Ndio hiyo, weka maua. Ndio hiyo.
Yes, habari zenyu yote. Pia tumetoa mheshimiwa. Mheshimiwa wetu Arama ni wa chama ya gani? Na pia mheshimiwa wetu Arama yeye ndiye anasimamia Jubilee pale katika bunge. Kwa hivyo wakati niko hapa najivunia kuwa katika hili chama cha Jubilee kwa sababu ninajua ya kwamba kiongozi wangu, mbunge wangu ni wa chama changu. Si ninafaa kujipigia makofi kusema kweli. Hapa niko na watu wa Jubilee kadhaa wa kadhaa wamesimama hapa. Hebu fanyeni mkono tu hivi. Watu wa Jubilee wale wanasimama na Jubilee, chama cha Jubilee. Mmoja ameenda wapi? Ameketi chini. Simama, kwani unaogopa?
Aha.
Simama kama kwani unaogopa? Kevo. Ama Kevo ulihama chama na sijajua.
Jitokeze. Jionyeshe.
Jionyeshe.
Watu wakuone.
Si iko hapa Nakuru West ni Jubilee.
Ai.
This is a Jubilee House. Hii ni Jubilee House. Kwa hivyo hebu niweni mikono mfurahie.
Hiyo ni candidate ya Jubilee aspirants wetu.
Hiyo hao ni husband wetu. Kwa hivyo ninashukuru kwa sababu sisi tumekuja hapa tumeshirikiana na mheshimiwa.
Aha.
Ile kazi tunafanya hapa, kazi ya Jubilee, tunajua kwamba kila mmoja anafurahia kwa sababu mheshimiwa anapofanya kazi, si ni ofisi ya Jubilee inafanya kazi?
Yes.
Si ni ofisi ya Jubilee inafanya kazi?
Asante.
Kwa hivyo mtuunga mkono si chama chetu mwenye tunasimamisha kwenye kiti cha pale juu ni nani? Matiang'i. Matiang'i ndio nini? Our presidential candidate. Kwa hivyo nyinyi wote tuko pamoja na tuendelee na chukia chama chetu. Chama chetu ni chama cha amani. Hakuna mahali mshasikia kishafanya nini kitatoa fujo. Tukienda mahali tunatangaza nini? Amani. Kwa hivyo Mungu awabariki na tunaendelea vizuri.
Asante. Aya, chairman, treasurer, ngoja chama anapopatana na chama anapo kwa stairs.
Naona treasurer amesonga. Habari zenu? Tunasema amani Kenya, choose peace, choose Kenya. Choose peace. Choose peace. So sisi ni watu wa amani Kenya, na sisi jukumu letu kubwa sana ni kutangaza amani katika nchi yetu ya Kenya, iwe ni kwa bodaboda, iwe ni kwa wanasiasa, iwe ni kwa kila mmoja. Na sisi ndio tunaunganisha wale wote ambao wako hapa Kenya, tukiwaambia hata huyo mwenye ameketi kando yako ni ndugu yako, na hata akuwe ndugu yako mpaka after the election. Na tuko na mkutano ambao tunauandaa ambao utakuwa pale Maxi Garden along the library, Kenya Library. Ukitoka JKUAT ukiteremka along the Kenya Library kwa mkono wako wa kushoto, tutakuwa pale tarehe 4, itakuwa Saturday kuanzia saa 4, na tunaalika kila kiongozi na especially viongozi wote na wale ndugu yetu ambaye ametusaidia na Gideon Books. Tutakuwa pale na vijana pia, tunakualika ukuje useme jambo kuhusu peace. And pia tunashukuru kila mmoja, tunamwalika pale uje. Na hiyo siku pia tutakuwa pale wewe ukipata nafasi kama kiongozi Unasema kuwa utasimama uongozi lakini utataka amani. And one of these days, 21st September, tutakuwa pia na mkutano ambao viongozi wote, aspirants wote Nakuru County watakuwa na sign peace agreement kwa hakuna kutumia goons, hakuna kupigana vibaya, hakuna kutumia matusi kwa wengine. Tutakuwa tuna sign peace agreement ya kusema kuwa umekubali kuwania na amani. And then nikimalizia kwa vile kiongozi wetu anasema hapa, Mr. Koech, asante sana kwa kazi mzuri. Kolo anajua mahali tunapatikana na yeye atakujia watu wa bodaboda, kwa sababu nimeona agenda kubwa sana hapa ni vyombo. Atakuwa amewafikishia microphone yetu hiyo siku, atawaletea microphone mpya ya wireless. Na kwa sababu mimi ni mtu wa church, ninajua microphone ya wireless inakaaje. So Kolo atawaletea microphone ya wireless. Huyu Kolo atawaletea hiyo microphone. Asante.
Aha. Aya, kidogo. Tumeshukuru in advance. Wireless microphone. Hamisi yako hapa. Hamisi yako hapa. Hamisi yako hapa. Ameniambia ulikuwa hatari. Kitu ikipotea watu wanauliza kama ulipita hapo. Lakini naye Mungu ni nani? Nimesikia wewe uko na kanisa 50. Mungu akubariki. Kula sadaka.